Katika bandari za Ziwa Tanganyika, mamlaka imepanga kuwa na bandari katika kila mkoa, na hiyo ni mkakati wa kufanya kuwezesha maeneo hayo kuinuka kiuchumi na kuhudumia nchi zinazokuwa karibu nao. Katika mkoa wa Kigoma tunafahamu kuna bandari kongwe ya Kigoma ambayo inaendelea na uboreshaji wake katika maeneo tofauti tofauti unaendelea, lakini katika mkoa wa Katavi tuna bandari ya Karema ambayo itaanza kutengenezwa hivi karibuni na ni bandari ya kimkakati wa kuhudumia shehena inayotoka Tanzania, lakini pia na shehena inayotoka katika nchi jirani za DRC na Zambia. Bandari ile itaweza pia kuunganishwa na reli huko baadaye kutokea Mpanda, lakini pia barabara pia itafika, na kwa sababu hiyo tutakuwa na wigo mpana kama nchi kuweza kuhudumia shehena kubwa za majirani wetu. Kwa upande wa mkoa wa Rukwa tunayo bandari ya Kasanga ambayo kwa sasa hivi gati yake ina ukubwa wa mita 20, lakini tayari tumeshamwajiri mkandarasi ambaye atakuiongeza urefu wa gati hiyo na kufikia mita 120 na pia kuweka sakafu ngumu ambayo itasaidia kuhudumia shehena nzito zinazopita pale hususan saruji na makaa ya mawe. Lakini pale pia tutajenga jengo la kupumzikia abiria na nyumba za wafanyakazi pamoja na ghala, kwa sababu tunatarajia katika siku za hivi karibuni katika maeneo hayo kuongezeka kwa shehena. Kwa hiyo lazima tujiandae, na tayari pale Kasanga pia tumeshaweka mtambo mpya kuhudumia mizigo, na tunatarajia baada ya kukamilika kwa mradi huu ambao itakuwa ni miezi 12 tutakuwa na uwezo wa kuhudumia meli ya zaidi ya mbili kwa wakati mmoja. Asante.
Baruku ni baharia wa boti MV Maisara ambao ndio captain wa boti hili. Kutoka hapa Kibirizi kwenda mpaka Mtanga. Boti langu lina uwezo wa kubeba watu 50 na mizigo midogo midogo sana ambayo haiwezi kufika tani moja. Kutoka kwa zamu kutoka kule na kuja hapa mjini na kuwarudisha. Ninaweza nikaja leo, baada ya siku 3 tena nikaja. Kwa sababu boti hizo ziko nyingi, tuko kama boti kama 4 ambayo tunakuja hapa kila wakati. Changamoto moja ambayo tunakutana nayo sana ni ukosefu wa mawasiliano kijijini kwetu, hatuna. Kwa sababu unaweza ukaharibikiwa na engine gezini ukakosa kitu cha kuweza kufanya mawasiliano huku hakuna kupata msaada kwa ajili ya ukosefu wa mawasiliano. Hilo ni moja kubwa ambayo ni kilio chetu toka nchi inapata uhuru mpaka leo hatujafikiwa na mawasiliano. Ingawaje kwamba kuna watu wanakuja wanasema tutakwenda kushughulikia hili, wakienda ndio hivyo hivyo tena. Walianza kuja mimi bado kijana, mpaka leo hii inakuwa nazeeka, hatujawaona. Na hatujui, na hata majuzi juzi walikuja wengine, lakini hatujaona kitu. Hatujui kama nao watatusaliti kama wengine, hatujajua.
Ni wananchi wa kijiji gani?
Sisi ni wananchi wa kijiji cha Mtanga,
Wilaya gani?
wilaya ya Kigoma Vijijini.